Mama Samia, hata mimi ningepata bahati kukutana naye ningemwambia kwamba sasa hivi biashara kwanza, soko kuu la feri limekuwa kama sio soko kuu tena, sio soko tena la kimataifa, kwa sababu dagaa kuuzwa shilingi 20,000 tunauzwa 150,000, 170,000, umeelewa? Mafuta juu yamepanda kwa wafanyabiashara ndogo ndogo hapa tunaumia. Umeelewa? Kwa hiyo ukipata bahati ya kumwambia Mama Samia afanye marekebisho ya bahari, alete boti kubwa za kwenda maji marefu, tupate dagaa, tupate na samaki wakubwa, ili soko lipate kuendelea, kwa sababu soko lishaanza kufa.
Lakini huu si msimu wa mvua ambapo samaki wanakimbia kutokana na maji mengi yanaharibika yanavotoka huku sehemu zingine. Maji yanapata machafuko kipindi hiki cha mvua, samaki wanasogea, ndio shida ambayo tumeambiwa na uongozi wa soko. Nyinyi hili hamlielewi?
Sasa hizo mvua zenyewe ziko wapi zinazonyesha? Wameiona mvua inanyesha hapa? Iwe mvua, kwani kipindi hicho hizo za mababu zetu mvua zikopo hakuna? Mbona samaki tulikuwa tunapata kwa wakati? Bahari haina mvua, haina jua. Bahari kama bahari. Zamani ukienda maji ya ogoko tu unapata samaki. Maji ya kiuno samaki unapata. Na dagaa tulikuwa tunazipata safi mpaka tunaanika zingine. Tunakununua vizuri tu. Sasa useme eti mvua nini? Zamani babu zetu wako hamna mvua. Sio kwa zinanyesha. Mbona tulikuwa tunakula samaki?
Ndoo sasa hivi unanunua shilingi ngapi?
Ha?
Ndoo shilingi ngapi?
Tunanunua 150,000.
150,000.
Mpaka 120,000.
Kabla ya hapo ikishuka na kwa shilingi ngapi?
Ha?
Ikishuka.
Ha?
Ikishuka na kwa shilingi ngapi?
Ikishuka inabaki. Yaani ile inakushuka. Umeona? Yaani ikishuka leo 70, kesho unakuja kununua 150,000 ile ile. Yaani haina kushuka hata siku mbili. Yaani ikishuka siku mbili tu, siku ya tatu bei ni ile ile. Yaani lazima kuja hapa amekuta utaenda pale sasa hivi utaambia 70,000. Lakini kesho ukija hapa 150,000. Sio maana leo vizuri. Kwa hiyo sasa leo ukinunua samaki 60,000 umeenda kuuza kule, umepata japo kwa pasenti kidogo ya faida. Kesho umekuja kununua hapa 170,000, ile faida uliyoipata leo ndo unaenda kuiongezea tena samaki upate biashara nyingine. Hela unapata pia kuweka ndani.
Uweke. Sawa. Hilo basi limefika na mama analisikia.
Ha?
Mama atalisikia hilo limefika.
Ndo ukipata bahati ya kuongea naye irushe hiyo nani hiyo screen sijui tuja aje kutusaidia hapa. Sio na hapa tu. Yaani kwa mkanda wote wa bahari Mbweni wapi wapi biashara ndo hiyo hiyo na bei ndo hizo hizo. Sio kusema hapa feri tu.
Kuna walanguzi wanapandisha bei, walanguzi wanauza samaki, wanapeleka samaki kwingine.
Ha? Walanguzi. Mlanguzi anaenda kuchukua kwa bei ya 70, sasa anakuja kutuuzia 150 hapa.
Shukrani sana.
Ha?
Asante sana.
Ah.
Haya. Hem, tuambie una malalamiko gani juu ya biashara hii ya samaki hapa feri?
Yaani changamoto inayotuingia sasa hivi hapa feri tofauti na soko lile la mwanzo. Yaani tuseme jadi lililopita, soko lililopita tofauti na soko la sasa hivi. Changamoto na soko la sasa hivi, biashara kweli wanavua wavuvi wetu kadri walichopangiwa na Mwenyezi Mungu, unaona? Lakini kinapelekwa mnadani. Mnadani linafika kapu hizi mbili. Kapu zinazofuata zote ikiuziwa bei fadhaa kama 70,000, basi mlanguzi anachukua anakuja kutuuzia sisi laki, laki na 20. Kwa hiyo changamoto hizi, enzi ya mwanzo samaki wote walikuwa wanapelekwa mnadani. Karne ya sasa hivi imebadilika, samaki wanaletwa kapu mbili, kapu zinazofuata zote zinafanya nini? Wanaweka, wanabeba walanguzi, tunalanguliwa. Kwa kutokana na sisi tuna changamoto ya kutafuta riziki, inabidi tununue kupitia kwa walanguzi, tununue sisi tukatafute riziki. Kwa hiyo riziki inagawanyika mara mbili, mara tatu. Kwa hiyo tunachokipata sisi tunapatikana ni ruzuku tu.
Sawa. Ulikuwa una ombi gani kwa serikali ama kwa Mama Samia?
Ombi letu mama atusikilize na atuangalie sisi watu wale chini wa huku feri huku, kutokana na misingi yetu sisi miduni akina mama wenzie. Kwa hiyo changamoto watusimamie hao wangambo wetu, biashara ipelekwe mnadani kama enzi ya mwanzo. Maana mwanzo samaki walikuwa wanapelekwa mnadani, lakini sasa hivi samaki apelekwi mnadani, ndo changamoto yetu kubwa. Na swala la mafuta, mama tuangalie mapishi yetu akina mama tunapika kuendesha na mafuta, lakini mafuta sasa yamepanda, hayashuki. Karne ya mwanzo iliyopita Mafuta yakipanda mwezi huu, mwezi unaofuata yanashuka. Lakini sasa hivi karne ya sasa hivi tunakokwenda, yakipanda yanaendelea mbele tu, hayashuki. Kwa hiyo na hiyo mama atuangalie sisi wanawake wenzie,
Mafuta bei juu.
bei juu. Chupa moja unanunua 5,000. Chupa hii moja 5,000.
Pamoja. Unatumia mafuta kiasi gani?
Mimi na uwezo kununua chupa 10, lakini za chupa 10 tayari zinanikata kibajeti zangu. Lakini nitafanya nini? Inabidi ninunue. Kwa ile ruzuku ile nayo pia inatoka inaingia kwenye mafuta ambayo nilikuwa nategemea mimi nipate riziki. Kwa hiyo na ili mama sana tuangalie kwenye mafuta. Tunaumia. Tunaumia sana. Haiwe kama mwanzo pale na uwezo wa kupanda na iwe na uwezo wa kushuka. Lakini sasa hivi anavyopanda basi anaondoka juu tu, anaondoka juu.
Kupitia PMTV kilio hiki kitasikika na tunatumaini hata waziri muhusika wa viwanda na biashara ataliangalia hilo, Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo pamoja na timu yake nzima. Natamani wangefika hapa pia waje kujionea. Labda ulikuwa unasemaje neno la mwisho kwenda kwa waziri mwenye dhamana ya masuala ya biashara?
Neno la mwisho, atuangalie tu wafanya biashara ndogo ndogo. Atutatulie matatizo yetu, changamoto zinazotuhusu sisi wafanyabiashara ndogo ndogo. Ndio changamoto kubwa tuliokuwa nayo wafanyabiashara. Jina Amina Salum. Nafanya biashara Kinondoni.